Ambao tulikuwa madaraja ya kati na quality wachezaji tulionao, ni kweli kwa kuna makosa yanafanyika, lakini makosa mengine ni kutokana na kuwa na wachezaji wenye injury. Baadhi ya wachezaji katika mfumo wa timu, kama nilivyosema, katika department wanakuwa na contribute zile department kuwa stable. Baadhi ya wachezaji walikuwa na injury, lakini sasa hivi wamerudi, ingawa bado wengine wapo wana injury ambao hawata participate mechi ya kesho, lakini sio katika department ya nyuma. Kwa hiyo katika department ya nyuma kuna maingizo tayari ya wachezaji ambao walikuwa na injury wamerudi katika nafasi yao, lakini pia vile vile kuna maingizo mapya. Tunajaribu kwenda kupunguza makosa tulikuwa tukiyafanya ambayo yalisababisha hizi siku za karibuni tusifanye vizuri. Kwa hiyo walimu tunaendelea kuumiza vichwa. Tunaomba tu wachezaji wa kesho wakafanye vizuri yale makosa tuliogaia ili tatizo lisijitokeze katika hii mechi ya kesho.
Sawa, swali la pili kwa mwalimu.
Nikizungumzia mechi ya awali tuliofunga magoli mengi, mechi na Simba, nadhani kila mtu aliona hali yetu ilipokuwa. Ilikuwa bado muunganiko wa timu yetu haujakaa vizuri, lakini mechi ya juzi tulipofungwa na Azam goli 2 ni makosa ya kibinadamu. Kosa la moja moja alofanya mchezaji ndio lilipelekea vile, lakini katika timu kama timu sasa hivi nasema kwamba tumeshajiimarisha. Majeruhi waliokuwa katika department za beki wamesharudi na pia tuna maingizo mapya. Kwa hiyo tunafahamu kweli Yanga wanafunga magoli mengi, tumefungwa na timu za Dar es Salaam magoli mengi, lakini si tatizo kwetu sisi kusema kwamba basi na leo tutakwenda kufunga magoli mengi. Hilo jinamizi tunaomba litushie pembeni. Wachezaji tumeshawapanga vizuri, wanaelewa cha kufanya kesho ili tusifunge magoli mengi, ikiwezekana na sisi tukashinde.
Sawa, swali la mwisho kwa mwalimu.
Kweli tumekuwa na majeruhi, hatutakuwa naye Selemani Mwalimu siku ya kesho, alikuwa na injury, alijaribu kuingia katika mechi na Azam lakini bado hakuweza kuwa katika hali yake ile ya siku zote ambayo tumeizoea. Pia Jiani aliumia katika mechi ya juzi wakati tunacheza na Namungo, hatutakuwa naye, lakini wapo wengine na wako vizuri, watakwenda kusukuma gurudumu la Fountain Gate, ikiwezekana tukatoe mchezo mzuri na ushindi.
Shukrani sana mwalimu.